Jina langu ni Kennedy Moses. Una nafasi pia kuungana nasi kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X, zamani Twitter, ukatuandikia maoni yako huko na tutakuja kuyapitia hapa kupitia Mshike Mshike moja kwa moja. Tuanze kuangazia makubwa tulionayo hii leo. Ujumbe wa shirikisho la soka barani Afrika CAF leo umefanya ukaguzi kwenye uwanja na miundombinu mbalimbali kuelekea kwenye michuano ya wachezaji wa ndani CHAN itakayoanza Agosti 2 mwaka huu Dar es Salaam. Tanzania ni mwenyeji mwenza wa michuano hiyo itakayodumu kwa siku 28 kuanzia Agosti 30 mwaka huu. Nchi nyingine mwandaaji ni pamoja na Kenya na Uganda. Na akizungumza na Mshike Mshike, katibu wa kamati ya maandalizi ya CHAN Neema Msitha amesema wakaguzi hao walikuja kuona kama marekebisho yaliyopaswa kufanyika uwanja wa Benjamin Mkapa yamefanyika. Msitha ambaye pia ni katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa BMT alisema kila kitu kinaendelea vizuri na vimebaki vitu vichache kama kusafisha uwanja na kumalizia uwekaji wa viti.
Barani Afrika CAF actually ni watu wa secretariat ambao ni wataalamu wamekuja kuangalia kuelekea kwenye mashindano sasa kuna mambo gani, kwa sababu walivyokuja ukaguzi wa mara ya mwisho kuna maeneo walituambia tuyarekebishe, kwa hiyo wamekuja kuona kama yamekaa sawa au la. Tunamshukuru Mungu, wanapita maeneo yote ya viwanja, lakini wanapita kwenye hoteli kutazama, wanapita maeneo ya airport kutazama, na kwa sasa hivi wapo kwenye ile eneo la uwanja. Na kwa leo hii hawaishi tu kwenye kutazama, lakini pia wanatoa mafunzo mbalimbali. Wanatoa mafunzo ya namna ya upokeaji wa wageni, wanatoa mafunzo kuhusu masuala ya mashindano yatakuwaje, lakini pia wanatoa mafunzo kuhusu masuala ya ulinzi na usalama kwa wale hasa wale stewards ambao watakuwa katika eneo la mchezo. Lakini kwa asilimia kubwa tuko vizuri. Mambo yaliyobaki ni yale tu ya kusema jambo la mwisho, labda kusafisha uwanja, kufanya hichi, kufanya hichi. Kwa kweli mambo mengine mengi, na wao pia wameridhika kwamba tuko vizuri.
Okay, baada ya ukaguzi wa uwanja huu hapa, ni viwanja gani vingine ambavyo vinatarajiwa kufanyia ukaguzi?
Kwa leo hawatafanya ukaguzi sehemu nyingine, lakini wote tunafahamu kwamba uwanja wa mazoezi wa Gymkhana, uwanja wa shule ya sheria na uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ni miongoni mwa viwanja vitakavyotumika kwa ajili ya mazoezi. Hawajasema kama watapita huko kwa leo, lakini nadhani wameridhishwa na hiyo hali kwa sababu watu wa CAF wana mtu wao, meneja wao ambao wamemweka hapa, yuko siku zote anapeleka taarifa na ripoti kule, na kamati ya miundombinu ya eneo hilo imekuwa ikifanya ukaguzi. Hata jana walikuwa kwenye ukaguzi wa mwisho, mambo karibu yote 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 yako vizuri na yako tayari kabisa.
Neema Msitha kutoka BMT akitoa feedback kama ya kile ambacho kimefanywa na wajumbe wa CAF. Katika hatua nyingine, kamati ya maandalizi ya CHAN kupitia Neema Msitha imesema kila kitu kipo sawa, dimba la Benjamin Mkapa tayari kuhodhi fainali za CHAN mwezi Agosti mwaka huu.
Ni mkubwa sana. Mtu kumwambia hichi ni kipya, hichi sio kipya, anaweza asielewe, lakini kwa mtu ambaye amekuwa akija uwanjani mara kadhaa, anakuja anaondoka, akija leo mja uwanjani kila mara, ataona utofauti mkubwa sana. Wa kwanza, wote tunafahamu jambo kubwa sana ambalo ni la kihistoria limefanyika hapa ni swala la taa. Tunakumbuka taa ilikuwa changamoto sana, taa za uwanja zote zimebadilishwa. Jambo la pili, ukweli ni kwamba swala la viti pia lilikuwa ni shida. Kama mnavyoona upande nusu ya uwanja tayari tuna viti vipya vinavutia kabisa. Jambo la tatu ni masuala ya miundombinu ya umeme na AC. AC maeneo mengi zilikuwa zimeshakufa, hazitoi baridi wala, lakini sasa hivi AC zote ni mpya. Ukiingia unaweza ukahisi labda uko Sweden au uko sijui juu ya mlima Kilimanjaro, ile baridi ambayo unaipata vizuri katika joto hili la Dar es Salaam. Lakini pia masuala ya umeme. Kingine kikubwa ni vyoo vilikuwa viko katika hali ya sewerage system zake zilikuwa sio nzuri, lakini hata masinki yale yalikuwa yamechoka. Vimebadilishwa vyote, kwa hiyo viko katika hali ambayo ni nzuri.
Katika hatua nyingine, kikosi cha soka cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kinatarajiwa kuondoka saa 8 usiku wa leo kuelekea Misri kwa ajili ya kambi ya wiki mbili kujiandaa na michuano ya wachezaji wa ndani Afrika, yani CHAN. Tanzania ni mwenyeji mwenza wa CHAN sambamba na Kenya na Uganda na itacheza mechi ya ufunguzi dhidi ya Burkina Faso Agosti 2 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Taifa Stars itakuwa chini ya kocha Hemed Suleiman Morocco ambaye atasaidiana na wazawa wengine akiwemo Jamhuri Kihwelo maarufu kama Julio na Juma Mgunda katika kundi B sambamba na timu za Madagascar, Mauritania, Burkina Faso na Afrika ya Kati. Wanasoka wa zamani Idi Pazi na Adolf Richard wameeleza kuwa michuano ijayo ya CHAN ni fursa adhimu kwa Tanzania kujitangaza kitaifa na kimataifa. Nyota hao wa zamani wanasema kuwa CHAN tu ni jukwaa la ushindani, si tu jukwaa la ushindani bali pia ni daraja la kuonyesha vipaji vya nyumbani na kuitangaza nchi kupitia mchezo wa mpira wa miguu.
Wote sasa kwa pamoja tupambane, tuwape support nini wachezaji wetu, tuhakikishe kwamba hichi kikombe kina nini hapa, kinabaki hapa, kwa sababu ni fursa ambayo sidhani kama inaweza kunini tena, na huko nyuma sisi tulivyotokea haikuwahi kunini, hatukuwahi kuipata. Kwa hiyo ndio tunaipata kwa mara ya kwanza sasa.
Kwanza kabisa kwa wachezaji, mimi nasema kwa wachezaji, hii ni fursa, wako auction, wako kwenye mnada, wanajiuza. Unaona? Kwa hiyo performance yako utakapokuwa unacheza, timu yako itakapokuwa inafanya, ule ubora wa timu yako ndio utakao kufanya utoke. Na kama vile ambavyo sisi sasa hivi tumejaza watu wengi kutoka nchi za nje, na sisi wachezaji wetu hii ni fursa na sisi pia kujiuza kwenda mbali na nchi za nje, si ndio? Kwa hiyo mimi nawaombea wachezaji wetu waichukulie hii kama fursa na wao kuonyesha ule uwezo ambao Watanzania tunao kwenye soka. Kwa hiyo ningependelea kuona kuna wachezaji ambao wanafanana na mashindano haya, kwa sababu kuna watu watakuja kukaa kwenye hotels, kuna watu watakuja kununua flags za timu zao, kuna watu wanataka transport nini. Kwa hiyo kuna fursa kubwa, kuna biashara kubwa.
Baada ya jana kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Mali katika michuano ya Kombe la Mataifa Afrika kwa wanawake, yani WAFCON, timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars leo imefanya mazoezi mjini Berkane, Morocco kujiandaa na mchezo ujao. Tanzania itavaa Afrika Kusini katika mchezo utakaochezwa mjini Oujda Ijumaa ya wiki hii, yani Julai 11 mwaka huu, katika mchezo wa kundi C kuanzia majira ya saa 4 kamili usiku. Mwenzetu Rosemary Timzo Kalugira anaripoti zaidi.
Baada ya jana timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Twiga Stars kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Mali kwenye mashindano haya ya WAFCON, leo asubuhi na mapema tua katika uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kuendelea kufanya mazoezi kujiandaa na mchezo mwingine unaofuata dhidi ya Afrika Kusini, mchezo utakaopigwa Julai 11. Na ambao wanapita hapa pembeni yangu hawa ndo wale ambao wenye majeraha. Tumeona pale Clara Luvanga ambaye jana ilikuwa miongoni mwa watu ambao walikosa mchezo huo, na kocha akiwa ni mmoja ya mchezaji ambaye alimtaja kwamba alikuwa ni mchezaji muhimu mara baada ya kuumia siku moja kabla ya mchezo dhidi ya Mali. Lakini kwa hivi sasa unamuona ameanza mazoezi mepesi, kwa maana ya kwamba hata kiatu alikuwa hawezi kuweka mguuni, lakini leo umeona ameweka njumu, ametembea mazoezi mepesi. Kikosi kimefika, lakini mara baada ya kufika asubuhi wameanza kwa kikao kifupi, kwa maana ya kocha alisema jana baada ya kumalizika kwa mechi hiyo hakuzungumza chochote kutokana na hali pengine na tempa, alitumia busara wachezaji wakaenda kupumzika. Na leo asubuhi kabla ya kuanza mazoezi akafanya kikao kifupi ambacho kilichukua takriban dakika kama 5 hivi, kwa kuzungumzia briefly ya mchezo wa jana na akiwatia moyo kwamba ni bora kuendelea kuwaza mchezo unaofuata. Tumepoteza mchezo uliopita, kila mtu ajiproud kwamba tumecheza vizuri, mchezo unaofuata mbele yetu, wale wa 11 na sisi tuko 11 na tunaweza kwenda kufanya jambo lolote dhidi ya Afrika Kusini, lakini hata mchezo utakaofuata kwa maana ya Julai 14 dhidi ya timu ya Ghana. Na baada ya nasaha hapa na pale, kwa maana ya kuzungumza nao kwa usikivu, ilipigwa dua na tayari sasa wakaanza rasmi jeramba la kuanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo unaofuata ambao utapigwa katika mchezo wa Oujda wakitokea hapa Berkane ambako walipiga mchezo huo wa jana kwa maana ya Julai 7. Lakini wakati wao wakicheza, kabla ya hapo jioni ilichezwa mchezo mwingine kati ya Afrika Kusini na Ghana, na mchezo huo Afrika Kusini kuibuka na pointi 3-0, ambapo walifunga goli 2-0. Hivyo mchezo unaofuata Afrika Kusini atakwenda kucheza na Tanzania, yeye akiwa tayari ana pointi zake 3, huku Mali naye akiwa na pointi zake 3. Lakini Ghana na Tanzania wao wakijitafuta kuhakikisha kwamba pointi 3 zinapatikana. Haya ndiyo ambayo tumejaliwa kuletea leo hii asubuhi, na mara baada ya hapa timu itakwenda kupumzika moja kwa moja tayari kwa kujiandaa tena hapo kesho. Nikiripoti kutoka hapa Berkane, Beautiful Kanyigo, Rosemary Timzo Kabwira, Azam Sports.
Baada ya taarifa hiyo kwake Timzo Kalugira, ni kuombe tu kwa changamoto ya sauti. Muda huu ni ungane na Philip Nkini kuweza kuchambua zaidi kuhusiana na hatma ya Twiga Stars kwenye michuano hiyo ya Kombe la Mataifa Afrika kwa upande wa wanawake, yani WAFCON.
Umekuwa ukifuatilia kwa ukaribu Philip, pengine mpaka sasa kwanza nini mtazamo wako kuhusiana na mwanzo, kwa sababu bado kuna michezo mingine, mwanzo wa Twiga Stars kwenye michuano hiyo?
Mechi ya jana Twiga Stars walijitahidi. Yaani lazima kwanza tuwapongeze kwenye hilo. Kwenye uzoefu wa mashindano makubwa kama haya, kwa jinsi ambavyo walicheza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, unaweza ukawapongeza. Lakini wameshapoteza. Kitu kinachotakiwa kufanyika ni kwenda kwenye mechi zingine mbili zilizobaki za hatua ya makundi kuhakikisha wanafanya vizuri. Mechi inayofuata na Afrika Kusini, lakini mechi nyingine ambayo inafuata dhidi ya Ghana. Mwalimu amezungumza, anasema wamepoteza, alikuwa hana wachezaji wake watatu, mmoja ana kadi na wengine walikuwa wanasumbuliwa na majeraha. Kwa hiyo nafikiri ni excuse ambayo yeye anaichukua akiamini ya kwamba wale wachezaji watarudi kwenye mechi inayofuata na watamsaidia kupata ushindi.
Najaribu kuangalia mwenendo ulivyokuwa na dalili iliyopo, maana kupoteza mchezo mmoja alama tatu si dalili nzuri, maanake unakuwa na kazi ngumu zaidi kwenye michezo inayofuata.
Yeah. Ni sahihi.
Nini unakiona ukilinganisha na wapinzani wao wanaofuata, mbali na yule ambaye tayari wameshakutana naye?
Afrika Kusini wako vizuri zaidi kuliko Mali, lakini kwa sababu ukiangalia wameshakuwa mabingwa, hata Mali ameshakuwa mabingwa.
Na wamewahi kuwa mabingwa pia wa michuano hiyo.
Mali na ana ubingwa mara moja wa michuano hiyo. Lakini kwenye mashindano ukishafika kwenye hatua kama hii, ubora wa kule nyuma sio ubora wa sasa. Unaweza ukafika kwenye mechi yule ambaye anaonekana ni bora zaidi akapoteza. Tushaonaga hata World Cup tunaona Spain labda alikuwa bingwa mtetezi lakini anapoteza mechi ya kwanza au mechi ya pili. Kwa mimi naamini jinsi ambavyo Twiga watajipanga ndio vile ambavyo wanaweza wakapata ushindi kwenye mechi zinazofuata na kufuzu kwenye hatua inayofuata.
Nafasi ya Twiga Stars kutinga kwenye hatua inayofuata iko vipi kwa mtazamo wako?
Ni kuhakikisha wanashinda mechi zao zote mbili zilizobaki. Yaani mlima ambao wamejijengea sasa hivi ni mzito zaidi kwa sababu ni lazima amfunge Afrika Kusini lakini pia aifunge Ghana. Ghana inaonekana kidogo kwenye jinsi ambavyo walicheza, Twiga wanaweza wakapata ushindi, lakini kwa Afrika Kusini ni mlima mzito ambao watahitaji kufanya kazi kubwa zaidi ili kupata ushindi kwenye hiyo mechi.
Bana, shukrani sana. Tupata wasaa mwingine pia kujadili mengi zaidi.
Nakushukuru sana.
Ni Philip Nkini nikizungumza naye kuhusiana na hatma ya Twiga Stars kwenye michuano ya WAFCON ambayo inaendelea hivi sasa. Mbali na hilo, tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo. Ushiriki wa shirikisho la soka Tanzania ni miongoni mwa yale makubwa ambayo tutakuja kukujuza hapo baadaye. Huu ni Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, karibu tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo. Kama nilivyokuambia hapo awali, ushiriki wa shirikisho la soka Tanzania TFF na bodi ya ligi pamoja na wananchi Young Africans katika maonyesho ya biashara za kimataifa yaani Sabasaba umeonekana kupokelewa vizuri na mashabiki wa soka, baadhi yao wakitaka kujua sheria mbalimbali za soka, huku wengine wakijitokeza kupiga picha na makombe mbalimbali yaliyopo.
Akiongea katika banda la TFF, ofisa habari bodi ya ligi Karim Boimanda amesema mwitikio ni mkubwa na watu wanaofika kwa ajili ya kupata elimu mbalimbali ikiwemo juu ya uendeshwaji wa ligi.
Mwitikio umekuwa mkubwa zaidi ya mwaka jana. Maswali, watu kuhitaji kujua kuhusiana na masuala ya uendeshaji wa mpira, michuano mbalimbali inayosimamiwa na TFF na bodi ya ligi, maswali yamekuwa mengi sana, na jambo zuri ni kwamba watu wanatoka hapa wakiwa wamefurahi, wamejifunza mambo mengi kuhusiana na mpira, na kwetu sisi ni mafanikio kwa sababu unapotengeneza mazingira ya watu wengi zaidi kuelewa kuhusu uendeshaji wa mpira, taratibu zake, kanuni zake, sheria zake, maanake unatengeneza kizazi ama jamii kubwa ambayo inafahamu kwa undani kuhusiana na mpira. Na kwa sababu TFF ndo custodian wa mpira, basi jukumu lake mojawapo ni kuhakikisha watu wengi zaidi wanaendelea kujihusisha na mpira wa miguu na mchezo huo unaendelea kuwa pendwa duniani.
Na katika banda la Yanga limepambwa na makombe, uuzwaji wa jezi ukiwa unaendelea, huku zoezi la usajili wanachama nao likiwa linaendelea.
Kwamba msimu ujao utakuwa mzuri kwa sababu mwitiko pia wa ulipaji ada na uandikishaji wa wanachama wetu umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo fedha hii ambayo tunaipata, tunaigenerate leo, itakwenda kusaidia kwenye msimu ujao. Wachezaji watakuja wengi wazuri, watakuja kutupa mafanikio. Lengo ambalo Mheshimiwa Rais wa Yanga Engineer Hersi amelisema kwa wanachama wake na mashabiki kwamba makombe haya ambayo tumeyachukua kwa msimu huu, msimu unaofuata hakuna kuyachukua zaidi ya Yanga. Kwa Yanga tutabeba tena haya makombe na tutapambana kuona kombe gani lingine ambalo halikuwepo basi tuliongeze. Tunatamani Sabasaba ya msimu ujao, Sabasaba ya mwakani, basi seti ya makombe isiwe matano, iwe ni seti ya makombe 6.
Kwa sababu wanayanga wanaipenda timu yao, wanajua umuhimu wa kulipa ada, wanajua umuhimu wa kujisajili kuwa wanachama, sababu ndio muhimili, ndio uchumi wa klabu yetu. Na mpira wa sasa hivi ni biashara. Huna fedha huwezi kufanya vizuri, kwa sababu wachezaji wazuri utakuwa unawatazama kwa jirani tu. Sisi tunajinasibu kusema ni mabingwa wa kihistoria ni kwa sababu tuna wachezaji waliokuwa wazuri, tuna uwezo wa kuwasajili na tuna uwezo wa kuwalipa mishahara.
Uwepo wa mabanda ya michezo katika maonyesho haya ya 49 umekuwa kivutio kwa mashabiki mbalimbali wa soka. Maonyesho haya yanatarajia kufikia tamati tarehe 13 ya mwezi huu. Joseph Mpangala, Azam Sports, Dar es Salaam.
Afya ya beki wa Tanzania Prisons FC Jumanne Alfadhili aliyeumia katika mchezo wa playoff dhidi ya Fountain Gate kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya inazidi kuimarika. Kwa mujibu wa afisa mtendaji mkuu wa Tanzania Prisons John Matei, kwa sasa Alfadhili anaendelea kuimarika akiwa nyumbani, huku akiwataka mashabiki kuondoa hofu, kwani watasajili kwa kukidhi mahitaji ya kikosi hicho.
Baada ya kufanyia operation anaendelea vizuri na amesharuhusiwa, ametoka hospitali. Hivi tunavyoongea yupo nyumbani kwake, lakini yupo chini ya uangalizi wa madaktari kuhakikisha kwamba anakuwa recovery haraka ili aweze kurejea katika msimu ujao. Mashabiki mimi naomba waendelee kutuunga mkono kwa kipindi hiki cha usajili. Tunaomba wakiwa na maoni, ushauri, sisi ofisi zipo wazi, wanaweza kutuona, wanaweza kutupigia simu, sisi tunapokea, kwa sababu tunataka kuitengeneza Tanzania Prisons ambayo itakuwa ni tishio na imara kwa msimu ujao.
Tukisalia hapo, Tanzania Prisons ya kule Mbeya huenda ikashindwa kuendelea na kocha wake Amani Josia baada ya mkataba wake wa miezi 6 kumalizika mwishoni mwa msimu uliomalizika. Mtendaji mkuu wa Tanzania Prisons John Matei kwa mara nyingine amesema kuwa majibu ya kuendelea ama kutoendelea na kocha huyo yatapatikana kesho baada ya kikao cha bodi kuhusu tathmini na mwenendo wa klabu hiyo.
Baada ya ligi kumalizika, mwalimu alipoa, tulikuwa na mkataba naye wa miezi 6, kwa mkataba wake umemalizika. Kwa hivyo viongozi wa Tanzania Prisons tutakuwa na kikao nafikiri tarehe 10 kwa ajili ya kufanya tathmini ya ligi kuu iliyomalizika. Kwa baada ya hapo basi majibu yatatoka kwamba kama mwalimu tamuongeza mkataba au tutaendelea kutafuta kocha mwingine. Kuhusu wachezaji, baada ya mechi kuisha, wachezaji walipo mapumziko, nafikiri tutatangaziana kwamba lini watarudi, lakini kumbuka katika wachezaji hao kuna wapo ambao wamemaliza mikataba, kuna wachezaji wengine ambao walikuwa ni wa mkopo. Kwa hivyo tutafanya nao mazungumzo kwa wale wachezaji ambao tutakuwa tunawahitaji, basi tutafanya mazungumzo ili msimu ujao tuendelee kuwa nao.
Katika hatua nyingine, uongozi wa Tanzania Prisons umeipongeza klabu ya Mbeya City kwa kurejea ligi kuu soka Tanzania bara ama NBC Premier League na kuwatakia kila laheri kwenye msimu ujao. Mtendaji mkuu wa mafande hao John Matei amesema timu hizo zimekuwa na upinzani wa viwanjani tu, lakini nje ya uwanja wao ni ndugu wa familia moja. Hivyo kurejea kwao ligi kuu ni mwanzo mwingine wa kurejesha furaha kwa wapenzi wa soka mkoani humo.
Tuliwamisi sana Mbeya City. Unajua katika mechi za ushindani zilizokuwa katika mkoa wa Mbeya ilikuwa ni Tanzania Prison dhidi ya Mbeya City. Kwa hivyo mashabiki walimisi dabi hii, sisi pia kama viongozi wa Tanzania Prison tulimisi. Kwa hiyo tumefurahi Mbeya City wamerudi, naamini ushindani utaendelea kuwa mkubwa na naamini kwamba sisi tutaendelea kupata matokeo dhidi yao.
Matei, afisa mtendaji mkuu wa Tanzania Prisons. Timu ya ngumi la jeshi la wananchi Tanzania JWTZ imewasili leo kutoka visiwa vya Komoro ili kushiriki mashindano ya ngumi na kusherehekea miaka 50 ya uhuru wa taifa hilo. Mabondia wanne wameshamiri na wameshiriki mashindano hayo na kushinda medali 2 za dhahabu pamoja na 2 za shaba. Mabondia hao wamepokelewa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere waliopokuwa wakiwasili hii leo, na wamepokelewa pia na Luteni Kanali Javan Bwai.
Nimeweza kushinda medali ya dhahabu. Nimecheza na Mkomoro ambaye alikuwa ni mwenyeji. Nimeweza kumpiga sana na raundi ya kwanza alianguka mara mbili ila akamaliza. Kwa hiyo nimempiga kwa pointi na nimeweza kushinda medali ya dhahabu. Ni bondia wa timu ya taifa na ni bondia wa timu ya Ngome.
Tugeukie playoff sasa. Hatimaye timu ya Fountain Gate imefanikiwa kusalia ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu ujao wa 25-26 baada ya kuifunga timu ya Stand United ya Shinyanga mabao 2-0 katika mchezo wa mwisho wa hatua ya mtoano uliochezwa leo katika dimba la Tanzanite kwa Babati mkoani Manyara. Ushindi huo unaifanya Fountain Gate kusalia ligi kuu msimu ujao baada ya kupata ushindi wa jumla ya magoli 5-1 Katika michezo yote miwili ya hatua ya mtoano, michezo ambayo imeonyesha ushindani mkali baina ya timu hizo zinazoshiriki ligi kuu na wale waliokuwa wanashiriki Championship kwa maana ya Stand United Chama la Wana. Kikosi cha Stand United maarufu kama Chama la Wana sasa kitalazimika kupambana kwa msimu ujao kwenye ligi ya Championship kuwania kupanda ligi kuu baada ya kushindwa kupanda msimu huu. Muda huu basi nizungumze na Philip Nkini kuhusiana na namna ambavyo playoff hizo mbili zilikuwa. Zimekuwa ni mechi zenye kasi sana, mechi ambazo zimekuwa na tunasema upinzani mkali, kwa sababu kushuka kwenye ligi kwa Fountain Gate haikuwa taarifa nzuri, lakini pia kupanda ligi kuu kwa Chama la Wana Stand United ilikuwa ni matamanio makubwa kwa upande wao. Hatimaye imemalizika michezo miwili hiyo kwa maana ya nyumbani na ugenini kwa wote wawili, Fountain wamesalia. Nini umekiona kwenye michezo hiyo ambayo Fountain wamefanikiwa kusalia ligi kuu kwa ushindi wa majumla ya magoli 5-1?
Kwanza tuwapongeze waliobaki, lakini pia tuwapongeze Stand kwa kufikia hatua ambao wamefika. Ilikuwa ni hatua kubwa kwenye timu ambayo inatoka championship. Walifanya vizuri na walishinda dhidi ya Geita, wakaja wakafika hapa kuja kukutana na Fountain Gate. Ukiangalia aggregate ya 5-1 unaona ya kwamba mlima ulikuwa mkubwa zaidi kwao. Umezungumza ukasema wanatakiwa wajipange kwa ajili ya msimu ujao kule championship. Kwenye timu yao wasiwasi wangu ni kwamba kuna wachezaji wameonyesha ubora sana ambao wanaweza wasirudi nao kule kwenye championship, aidha wakasajiliwa ligi kuu au wakasajiliwa na timu zingine za madaraja mengine, lakini kwangu mimi naamini ya kwamba ni timu bora ambayo ina uwezo wa kupanda ligi kuu msimu ujao kama watajipanga vizuri. Wameonyesha ushindani mkubwa sana.
Naam, kumekuwa kuna hili linazungumzwa na ukizungumza na wadau tofauti tofauti wa soka wamekuwa na mitazamo tofauti.
Yeah.
Hizi playoff, mtu kama Fountain amecheza playoff moja na Tanzania Prisons akashindwa, akaja akacheza playoff ya pili. Mtazamo wako wewe ni upi? Wapo baadhi wanadhani pengine mtu akishuka ashuke moja kwa moja. Haya ni maoni ukizungumza na watu huko mtandaoni. Wewe take yako kwenye hii ni ipi?
Mifumo unajua ni kila ligi ina mfumo wake. Hata mimi ungeniambia ningekwambia natamani kama ni playoff wacheze wale wa kule chini wenyewe. Yaani wale walioko kule championship wacheze wenyewe kupambana kupanda ligi kuu. Mkishuka huku kama wanashuka watatu wote washuke wapotee, alafu hao watatu huku wote wapande. Utawapandisha vipi? Wapandishe basi wawili. Alafu wale wawili wengine wacheze playoff kule kule kutafuta nafasi moja, sio huyu wa ligi kuu tena kutoka huko.
Apande mmoja.
Sababu hata ukiangalia huyu wa ligi kuu anacheza mara ya kwanza, anapoteza, alafu anaenda kupata nafasi nyingine ya kujiuliza. Wakati ule wa championship hapati nafasi hiyo.
Mara ya pili.
Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni ngumu sana. Hata msimu uliopita timu mbili zote za ligi kuu nafikiri ndio zilizobaki.
Yeah. Ndio zilizobaki.
Zilipanda mbili, ile ilikuja kucheza playoff haikuweza kupanda.
Yeah. Na kumekuwa kuna hoja nyingine pia huko huko mtaani, wapo wanaohoji kwamba kuna umuhimu pia wa hilo kwa sababu pengine uzito wa timu inayopanda moja kwa moja hasa ambao kutoka kwenye nafasi ya tatu inaweza usiwe mkubwa kama hivi. Fountain ame struggle dhidi ya walioko ligi kuu, lakini amefika kule aggregate 5-1.
Yeah.
Hili wewe unalitazama vipi?
Unajua kinachotokea ni kwamba kama zinazotakiwa kupanda ni tatu, ile ya tatu lazima ina ubora. Yaani ukiangalia Stand walivyocheza, alafu ukaja ukaangalia na baadhi ya mechi ambazo tunaziona za ligi kuu, unaona ni timu ambayo ilikuwa ina uwezo wa kupanda ligi kuu na bado ikashindana zile timu ambazo zipo. Kwa hiyo mimi nafikiri kama ni tatu zinapanda, basi zote zitoke kule chini. Ni kanuni ambayo wataibadilisha wenyewe.
Yeah.
Na huku zitakaposhuka zishuke zote moja kwa moja. Kama kutakuwa kuna mfumo wa playoff, icheze ile ya nafasi ya tatu kule na nafasi ya nne kutafuta timu moja ambayo itaungana kuja huku juu.
Shukrani sana Philip, pasina shaka ni mtazamo ambao pia umekuwa ukigusiwa na wale wengi. Tutapata wasaa mwingine pia kujadili mengi zaidi.
Asante sana.
Ni Philip Nkini tukizungumza naye kuhusiana na mwenendo wa hatua ya playoff ambao umemalizika na hatimaye Fountain Gate wamefanikiwa kusalia kwenye ligi kuu ya NBC. Muda huu tuangalie maoni yako ambayo umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, Facebook pamoja na Instagram. Tuone kile ambacho umetuandikia. Swali lilikuwa linahoji Fountain Gate FC imesalia ligi kuu kwa ushindi wa magoli 5-1, ushindi wa jumla dhidi ya Stand United. Je, ifanye nini msimu ujao ili kukwepa hatua hii ya mtoano? Swali lilikuwa linauliza hivyo. Tuangalie kile ambacho umejibu na kushare nasi kwenye kurasa zetu, tukianza na Instagram. Anaitwa Medi Katundu, anasema kutoka Dodoma, Fountain Gate wanatakiwa kurudi tu ofisini wakarejee namna ambavyo walianza msimu, kwa maana kama mnakumbuka waliwahi hadi kuongoza ligi kuu kwa muda fulani, na kama hiyo itawezekana basi wajifunze namna nzuri ya kuwa na consistency. Wakiweza hivyo hawatafika huku tena. Lakini Nguo Gani Junior anajiita hivyo, anasema kikubwa ni kuboresha benchi lao la ufundi na kusajili wachezaji watakaoweza kuwabakisha tena ligi kuu. Wakizingatia hayo wanaweza kusalia. Lakini Rapson Robert wa Geita anasema Fountain Gate waangalie ni wapi waliteleza, pia wasajili washambuliaji mahili ili wasirudi tena playoff. Ni maoni yake. Tutazame pia Facebook sasa tuone ni maoni gani umetuandikia. Mo Sanga anajiita, anasema hivyo, anasema hongera Fountain Gate kwa kusalia ligi kuu ya NBC, lakini viongozi wanacho cha kujifunza kuachana na Usimba na Uyanga, waipambanie timu watafika mbali, na kinachowazuia timu nyingi Tanzania ni viongozi wao kuwa na Uyanga na Usimba. Ni miongoni mwa mjadala ama yale ambayo ameyagusia. Lakini MC Dani anasema kwa mtazamo wangu ni lazima watafute wachezaji wenye uwezo wa kupambana ligi kuu na sio kukamia. Halafu wawe na ari pamoja na morali kila mchezo na sio tu baadhi ya michezo. Karibuni tena Fountain Gate kwenye ligi kuu ama ligi ya wakubwa. Cheta Black Tanzania anasema kwa maoni yangu mimi naona anayeshuka ashuke, anayepanda apande. Kwenye playoff wacheze wenyewe kwa wenyewe. Mfano wale wa ligi kuu wacheze wenyewe kwa wenyewe, atakayeshinda abaki, atakayefungwa ashuke, na kule championship iwe hivyo hivyo. Ni maoni yake hayo, na tumesikia pia pasina shaka amelingana na mchambuzi hapa Philip Nkini ambaye tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na mtazamo wake juu ya namna mifumo ilivyo na sheria zinavyoongoza kuhusiana na nani apande nani ashuke. Huu ni Mshike Mshike, tumemaliza hivyo nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike. Tulikuwa na mengi tumekujuza kuhusiana na playoff, mwenendo ulivyokuwa, lakini maandalizi ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea CHAN 2025. Lakini je, nini kingine kikubwa ambacho tutakuja kukujuza baada ya mapumziko mafupi? Machache kati ya mengi ambayo tutakuja kukujuza ni pamoja na haya. CDF Cup yaendelea kurindima ushindani wa wagumzo kwenye michezo mbalimbali. Na Fluminense uso kwa uso na Chelsea robo finali kombe la dunia la klabu usiku huu. Huu ni Mshike Mshike, mimi ni Kennedy Moses, usiondoke. Twende break, tutarejea. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, tuendelee kuangazia makubwa tulionayo hii leo. Michezo ya CDF Cup imeendelea leo katika viwanja tofauti tofauti, ambapo kwa upande wa wanawake timu kadhaa zimeshuka dimbani katika viwanja vya 95 KJ, kikosi cha usafirishaji, ambapo katika mchezo wa wavu JKT iliibuka na ushindi dhidi ya jeshi la nchi kavu. Hadija Halifa anaarifu zaidi.
Ni mwendelezo wa mashindano ya mkuu wa majeshi Tanzania CDF Cup 2025 ambayo imeendelea katika viwanja tofauti tofauti huku michezo mbalimbali ikichezwa. Ikiwa hapa katika viwanja vya 95 KJ, michezo ambayo imechezwa mapema hii leo, mojawapo ni mchezo wa wavu baina ya jeshi la nchi kavu dhidi ya jeshi la JKT, huku JKT wakiibuka na ushindi katika mchezo huo.
Kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu nilitrain na nimepata ushindi, ndio jambo ninalojivunia.
Mchezo wa leo ulikuwa mgumu, lakini tunashukuru tumefanya vizuri na kuweza kuwashinda wenzetu wa DHQ.
Mechi ni ngumu na miaka yote tumekutana hawa ndio sisi ndio nakuwa madigala wa mashindano. Kwa hiyo matokeo yamenipa mwanga wa kujipanga tena upya, nijue mapungufu yako wapi nirekebishe.
Lakini pia katika upande wa mchezo wa pete maarufu kama netball, jeshi la anga lilishuka dimbani dhidi ya jeshi la wanamaji, huku jeshi la anga wakiibuka na ushindi katika mchezo huo. Kwa siku ya kesho pia michezo mbalimbali itaendelea katika viwanja tofauti tofauti ikiwemo mchezo wa mpira wa miguu, mpira wa pete, lakini pia mchezo wa wavu na mingineyo mingi. Cha kufanya ni kuhakikisha umelipia kisimbuzi cha Azam TV ili kuweza kuburudika na burudani hizi za CDF Cup 2025. Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja vya 95 KJ, mimi ni Khadija Halifa, Azam Sports.
Nusu fainali ya kombe la dunia la klabu inaanza saa 4 usiku huu kwa wababe wa Brazil Fluminense kuikabili Chelsea ya England katika dimba la MetLife New Jersey. Hii ni nusu fainali iliyotokana na ushindi wa Chelsea wa magoli 2-1 dhidi ya Palmeiras na Fluminense ambao wao walioshangaza Al Hilal ya Saudi Arabia kwa kipigo cha magoli 2-1. Kuelekea mchezo huo, makocha wa timu zote mbili wamejinasibu kuwa maandalizi thabiti na uimara wa vikosi vyao, hivyo unatarajiwa kuwa mchezo wenye mvuto na ushindani wa aina yake. Mshindi wa nusu fainali hii atacheza fainali siku ya Jumapili dhidi ya mshindi wa nusu fainali ya pili ambayo itachezwa hapo kesho kati ya Real Madrid dhidi ya Paris Saint-Germain. Na muda huu sasa tuangazie nini hasa kinaakisi ama kuwa mjadala mkubwa kuelekea kwenye mchezo. Ni kama ambavyo unaona usiku huu Fluminense watakuwa mzigoni dhidi ya Chelsea. Ni ratiba hii ya nusu fainali. Mchezo huu utakuja live kwenye kisimuzi chako cha Azam moja kwa moja kupitia hapa hapa kwenye channel zetu za michezo hizi. Kaa karibu na channel zetu za michezo Azam Sports 1, 2, 3 pamoja na 4 utashuhudia mchezo huo. Lakini je, nini kinatazamwa? Ukitazama haya ni matokeo ya Fluminense kundi F. Fluminense alipata sare tasa dhidi ya Borussia Dortmund, akaja akacheza dhidi ya Ulsan akashinda magoli 4-2, lakini pia alicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns akapata sare tasa, na matokeo haya yalimfanya kuweza kutinga kwenye hatua inayofuata kwa maana ya matokeo ya jumla. Lakini je, baada ya hapo nini kingine ambacho kinatazamwa zaidi kuelekea kwenye nusu fainali hii ambayo itapigwa usiku wa leo kuanzia majira ya saa 4 kamili usiku? Ni miongoni mwa michezo mikubwa ambayo utakuwa na nafasi pia kuifuatilia kupitia kisimuzi cha Azam. Mbali na Fluminense na hichi ambacho tumekitazama, hatua ya 16 bora ni kama ambavyo unaona, alicheza dhidi ya Inter Milan akafanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-0. Kifupi ni kwamba kwenye michuano hii ama kwenye hatua hii alimuondosha mwana fainali wa UEFA Champions League ambaye alipasuka chuma 5 dhidi ya PSG. Lakini mbali na hilo pia walicheza mchezo wa robo finali, waliminyana na Al Hilal wakamshangaza kwa kichapo cha magoli 2-1. Al Hilal ambaye aliikazia City kwenye moja kati ya mechi kubwa na nzito. Swali ni je, itakuwaje kwenye hatua inayofuata hii leo? Mimi na wewe hatujui, tusubiri, tutashuhudia baadaye kupitia kisimulizi cha Azam TV. Na haya ni matokeo ya Chelsea kuanzia hatua ya makundi. Alikuwa kundi D, alishinda magoli 2-1 dhidi ya LFC, lakini baada ya hapo pia alicheza dhidi ya Flamengo akapoteza magoli 3-1. Esperance pia alicheza, Esperance ya Tunisia alicheza pia dhidi ya Chelsea. Kiufupi, Chelsea kwenye hatua ya makundi alipoteza mchezo dhidi ya timu kutoka Brazil. Itakuwaje hii leo? Mimi na wewe hatufahamu, tusubiri. Lakini baada ya hapo alicheza hatua ya 16 bora akamenyana na Benfica, mchezo ulimalizika kwa Chelsea kupata ushindi wa magoli 4-1. Ndivyo ambavyo mambo yalikuwa. Baada ya hapo akatinga kwenda robo. Robo akamenyana pia na timu kutoka Brazil, Palmeiras. Bahati nzuri kwenye hatua hii aliweza kufuta uteja ambao alikutana nao dhidi ya Flamengo, akashinda magoli 2-1. Leo ni kama njia yake kubwa kuelekea fainali ya mafanikio ya Chelsea msimu huu, hatima yake imebebwa na timu kutoka Brazil, kwani leo pia atakuwa mzigoni kwenye kupambana kuna Fluminense ili kuweza kuona kama je atatinga fainali ya michuano hii au la. Mimi na tufahamu cha msingi na cha muhimu, kaa karibu na channel zetu za michezo uweze kushuhudia michezo hii hasa wa kesho na wa hii leo, kwa maana ya nusu fainali mbili za FIFA Club World Cup 2025. Na sasa tuangalie yale yanayoendelea katika anga za kimataifa. Huko nchini Uswizi, michuano ya Ulaya kwa wanawake imeendelea kwa michezo miwili kuchezwa, ambapo sare ya bao 1-1 ilipatikana kwenye mechi ngumu iliyowakutanisha Ureno na Italia. Kwa upande mwingine, Hispania imetinga hatua ya mtoano kwa ushindi ama kwa kishindo, ikiendelea kuonyesha uhatari wao kwenye mashindano haya baada ya ushindi wa magoli 6-2 uliopata dhidi ya Ubelgiji. Leo ni zamu ya mechi nyingine mbili ambazo zitachezwa, Ujerumani dhidi ya Denmark na ule wa Poland dhidi ya Sweden wenye alama 3 baada ya ushindi kwenye mchezo wao wa kwanza dhidi ya Denmark. Naam, mbali na hilo tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo hii leo. Wachezaji wa klabu ya Liverpool wameanza kurejea kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa 25-26 ikiwa zimepita siku chache kutoka nyota wa klabu hiyo Diogo Jota alipofariki dunia baada ya kupata ajali ya gari. Hapo awali kundi la kwanza la wachezaji wa Liverpool lilitakiwa kuingia kambini Ijumaa ya juma lililopita, lakini hilo lilishindikana kutokana na kifo cha Diogo Jota pamoja na kaka yake Andre Silva katika ajali ya gari. Liverpool inayonolewa na Arne Slot wa sasa, kwa sasa hivi wataanza mchezo wao wa kwanza wa pre-season dhidi ya Preston North ya Jumapili ama Jumapili ya Julai 13. Naam, mbali na hilo tutazame pia lingine hili kubwa. Nyota wa mchezo wa tenis Muitaliano Jannik Sinner amesema hawezi kusherehekea ushindi uliompeleka robo fainali ya mashindano ya Wimbledon kutokana na kile kilichompata mpinzani wake Grigor Dimitrov aliyelazimika kustaafu baada ya mchezo wao huo hapo jana. Grigor alishindwa kuendelea licha ya matibabu ya muda mrefu kiwanjani hapo baada ya kuumia vibaya msuli wake wa mguu wa kulia, na Sinner akapewa ushindi ambapo mwenyewe amekataa kukiri kwamba huo ni ushindi na kusema kuwa ametinga robo fainali kwa baada ya Muitaliano huyo na haridhishwi na kile ambacho kimetokea, hasa kutokana na Muitaliano huyo kuumia na mpinzani wake kuumia na baadaye kukabidhiwa ushindi baada ya changamoto hiyo.
Naam, mbali na hilo tutazame lingine kubwa. Timu ya Hussein kutoka mkoani Njombe iliyofuzu kushiriki ligi ya Championship msimu ujao imeeleza mipango yake ya kuanza safari ya kuleta ushindani ili baadaye iweze kuwakilisha mkoa huo katika mchezo ama michezo mbalimbali ama michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Taarifa yake Manuel Kalemba inaarifa zaidi.
Sehemu ya wachezaji waliopatikana katika mchujo wa awali wakiwa tayari kuelekea kambini ambako wanakwenda kupatikana wachezaji watakaounda kikosi cha timu ya Hausung inayokwenda kushiriki ligi ya Championship msimu wa 2025 2026.
Hii ni kwa ajili sasa ya kwenda kambini, na huko ndiko ambako watapata nafasi ya kuangaliwa tena kwa mara ya pili, kwa maana ya kliniki yao na kuwachagua kati yao ambao watakuwa wanafaa kwa ajili ya kuungana na nyota wengine watakaoshiriki ligi daraja la kwanza, lakini wale ambao wataonekana kuwa na kipawa ama kipaji lakini kwa sababu mbalimbali za kiufundi kutokana na walimu watakavyoona, basi hao watapewa nafasi ya kuingia kwenye timu ya vijana ambayo sisi Hausung Football Club tuko nayo.
Pamoja na wachezaji kutoka maeneo mengine, kipaumbele kimetolewa kwa wachezaji kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, na mkakati uliopo ni kuwa na timu itakayotoa ushindani katika ligi kuu Tanzania bara.
Baada ya hapo sasa benchi la ufundi lenyewe litatuambia lina wachezaji wangapi ambao wamewaona kupitia haya maeneo mawili, hawa ambao tumewagroom kupitia trial ama kliniki ambayo tulifanya mwezi Juni tarehe 13 na tarehe 14, lakini wale ambao pia watakuwa wamerejeshwa na kuonekana watatuambia sasa nafasi zipi zinahitajika tufanye usajili kwa ajili ya kushiriki msimu na kupanda ligi kuu ya NBC msimu unaofuata 26 27.
Baadhi ya wachezaji niliozungumza nao wameeleza namna wanavyokwenda kuonesha uwezo wao.
Cha kwanza nimepokea vizuri kuwa mmojawapo ya watu ambao wameteuliwa ama kuchaguliwa kwa kwenye kikosi cha Hausung. Nadhani pia ilikuwa ni ndoto zangu. Matarajio yangu ni kuungana na timu kwenda kuona namna gani tunaweza kupambana kwa kila mtu kwa nafasi yake na uwezo ili kuweza kufikia malengo yetu ya kupandisha timu ligi kuu.
Kikubwa tu ni juhudi iwe kubwa na kila mmoja aoneshe alicho nacho, na bato nadhani litakuwepo kwa sababu tayari wote kila mmoja anajua nini anafanya akiwa kwenye uwanja wa mazoezi na uwanja wa mechi.
Uwepo wa timu ya Hausung umeibua matumaini kwa wapenda soka kuwa na timu itakayowakilisha mkoa. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Endelea kutazama Mshike Mshike, twende break, tutarejea, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike na muda huu turejea kwenye taarifa yetu ya awali kutoka kule Manyara kwake Helen Kawiche.
Hatimaye Fountain Gate FC inasalia katika ligi kuu soka ya NBC Tanzania bara baada ya vuta ni kuvute ya kucheza takribani michezo minne ya kupambania kubaki katika ligi kuu soka ya NBC Tanzania bara. Hii leo inaibuka na ushindi wa jumla wa magoli 5-1 dhidi ya Stand United katika dimba hili la Tanzanite kwa raha.
Hatimaye hii leo tumepata kile ambacho tulikuwa tunakihitaji, tumebaki ligi kuu. Mkoa wa Manyara utaendelea kuiona ligi kuu kwa msimu 2025-26. Hatuna kingine cha zaidi ya kusema asante kwa wote ambao walikuwa na sisi bega kwa bega kwenye nyakati zote, ikiwemo nyinyi Azam TV ambao kwa namna moja ama nyingine mlikuwa mkihakikisha basi kila ambacho tunakifanya hapa kinakwenda huko Tanzania.
Hatukutamani sote kama watu wa mpira ila hata ipotee. Hatukutaka hichi kitu ambacho tulikuwa nacho mashabiki wa Fountain Gate tukikose kwenye misimu inayofuata. Kwa hiyo tulichokifanya tumedeserve kile ambacho tulikuwa tukikipambania kwa msimu wote, na sisi kama mashabiki hatuna la ziada zaidi ya kuwapongeza wachezaji wetu, management pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla.
Sisi mashabiki tumekuwa hatukati tamaa. Tumesafiri na timu yetu popote pale na kwenda, aidha imekwenda Tanga, aidha imekwenda Dar es Salaam, imekwenda wapi, na tumefanya vizuri kuweza kuishangilia timu yetu, na hata leo tumeujaza uwanja.
Kuhakikisha kwamba timu yetu imefanya vizuri.
Azam Sports pia imezungumza na Salim Mwalimu ambaye huyu alikuwa ni mchezaji wa Fountain Gate FC kabla ya kuhamia katika timu ya Wydad Casablanca, naye anaeleza furaha yake timu yake ya nyumbani kusalia katika ligi kuu soka NBC Tanzania Bara.
Nimefarijika maana Fountain ni timu ambayo imenitoa na timu ambayo imenionyesha mwanga katika maisha yangu ya mpira. Mwanzo tulianza wote pamoja, lakini katikati nikaondoka, lakini mwishoni nimejumuika katika ushindi wa leo, na ilikuwa ni ushindi muhimu ambao ushindi wa leo ukishinda ni timu inabakia. Kwa hiyo na mimi nimejiona ni miongoni ambao wamebakiza timu katika msimu huu wa 24-25.
Wakazi wa hapa Babati mkoani Manyara bado wataendelea kufurahia burudani ya ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara mara baada ya timu yao ya Fountain Gate FC kubaki katika ligi kuu. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Kamati ya mashindano ya nishati safi Super Cup inayoongozwa na nyota wa zamani wa soka la Tanzania Samuel Mogella Golden Boy imeweka wazi mpango wake wa kugawa vifaa vya michezo kwa timu 32.
Siku hiyo itakuwa ni tukio muhimu sana hapa Morogoro. Naomba wana Morogoro mje kwa sababu taasisi yetu ya Mother of Mercy Foundation ndiyo imeandaa bonanza hiyo, kwa sababu ndiyo pia inakuja na shindano la Nishati Safi Cup ambalo shindano litakuwa linafanyika kwenye kata zote za Morogoro. Na siku hiyo mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa wilaya ya Morogoro Mheshimiwa Musa Kilakala, yeye ndiye atakuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo timu zote nadhani zitafika uwanjani pale zikiongozwa na watendaji wa kata zote za manispaa ya Morogoro kwa ajili ya kuja kuchukua vifaa kwa maana ya jezi pamoja na mipira. Lakini vile vile tunatarajia tutakuwa na wasanii mbalimbali, kutakuwepo na michezo mingine mbalimbali. Kwa mfano pale Morogoro, wale wananchi watakaoingia tutakuwa na michezo ya kukimbiza jogoo, kuku, na wale mshindi atapata shilingi 50,000 pamoja na jogoo mwenyewe kwa upande wa wanaume, na upande wa wanawake vile vile nao watakuwa na shindano lao la kufukuza kuku, jogoo, na mshindi wa kwanza atapata shilingi 50,000 pamoja na jogoo. Lakini vile vile tutakuwa na mashindano ya watendaji wa kata, wao watakuwa na shindano lao la kukimbia kwenye magunia.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha takriban saa moja la kujuzana yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Huu ni Mshike Mshike, mpaka hapo hatuna la ziada, lakini kabla sijaondoka nikujuza japo kwa uchache tu makubwa ama machache kati ya mengi ambayo nilikujuza kupitia Mshike Mshike hii leo. Miongoni mwao ni pamoja na hayo hapo. Wakaguzi wa CAF waridhishwa na maandalizi ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mashindano ya CHAN. Fountain Gate yafanikiwa kubaki ligi kuu ya NBC baada ya kuibamiza Stand United kwenye michezo ya mtoano. Na Fluminense uso kwa uso na Chelsea kwenye hatua ya robo fainali kombe la dunia la vilabu usiku huu. Mpaka hapo niseme hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, jina langu ni Kennedy Moses. Kesho nayo ni siku, uwe na usiku mwema.